Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeondoka Dar es Salaam salama na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumerejea nyumbani salama. Tuliondoka Dar es Salaam tukiwa na alama 3, tunarudi kutoka Mali tukiwa na alama 4 kwenye kundi letu. Maana yake ni kwamba kama club tumefanikiwa kuvuna alama 1 ya ugenini. Kwa hiyo hesabu zetu kwenye group letu bado ziko vizuri, na tuwaambie mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Young Africans malengo yake makubwa msimu huu ni kucheza kwanza robo finali ya kombe la shirikisho. Na kwa jinsi hesabu zilivyo, kila kitu kipo sawa. Sasa tumefika hapa kama ahadi ambayo aliitoa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli litakalofungwa kwenye michuano hii tutapata milioni 5. Na sisi vijana wamekwenda kupambana pale Mali tukapata goli 1. Kwa maana yake kwenye zile 15 tunaongeza 5 zinakuwa 20. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa nimkaribishe kaka yangu Msigwa hapa ambaye ndio amekuja na kibunda na amependeza. Kwa tukwambie umependeza na uzi wako wa njano wa haya. Huu ni uzi wa kimataifa, uzi ambao haumkatai mtu. Tunafahamu jezi nyingine huwa unavaa tu kwa sababu ya kazi, lakini ni jezi ambayo unaivaa na unajua kwamba unapendeza. Karibu sana uzungumze, na hapa tuko na rais wa club, tupo na captain hapa na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya taratibu nyingine.
Asante. Yanga oye! Yanga oye! Oye. Kwanza kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuwapongeza kwa dhati Yanga Afrika kwa ushindi ambao mliupata kwenye mechi ya kwanza dhidi ya TP Mazembe wa bao 3-1, lakini niwapongeze kwa sare ya bao 1-1 ugenini Mali dhidi ya Real Bamako. Real Bamako sio timu ndogo, sio timu ya kubeza, lakini kama mmeweza kupata sare nyumbani kwao, manake kwa Mkapa hawatoki. Na tunawapongeza sana na tunawatakia kila la heri kwenye mechi yenu ya tarehe 8. Najua mnacheza na Real Bamako uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Nawapongeza sana viongozi wa Yanga, Mheshimiwa Rais, hongereni sana. Mheshimiwa Rais ameniambia nije niwasilishe mchango wake wa kuwatia zishusheni kidogo.
Maiki zishuke. Kibunda kionekane.
Nilikuwa nasema Mheshimiwa Rais amenituma nije niwasilishe ahadi yake aliyoitoa ya kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo Yanga watalifunga kwenye michuano yao ya kombe la shirikisho, lakini Simba watafunga kwenye michuano yao ya ligi ya mabingwa. Najua hapa sitaki sana kutajataja Simba, lakini Mheshimiwa Rais anatoa shilingi milioni 5 kwa kila goli kwa timu zote mbili kama alivyoahidi, na niko hapa mbele yenu kuwakabidhi fedha za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hana mbambamba, akiahidi anatekeleza, hakuna longolongo, hakuna kusubiri mpaka mrudi nyumbani. Ndio maana nimetoka Dodoma leo asubuhi, nimekuja kuwasilisha pesa ya Mheshimiwa Rais shilingi milioni 5. Hizi hapa Mheshimiwa Rais, milioni 1, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais anataka muendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Muiwakilishe vizuri nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, na yeye amedhamiria kuhakikisha eneo hili la michezo analishika vizuri. Kwa Tanzania ameanza na timu ya taifa, amekuja na timu zinazotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa na ataendelea kwenye miundombinu na kila kitu. Hongereni sana Yanga na kila laheri kwenye mashindano yanayofuata. Nondo, Captain Mayele, uko vizuri? Uko bie? Safi, hongereni sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Asalamu alaikum. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupeleka salama na kuturudisha salama, lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mzigo huu ambao ameudedicate kwa ajili ya kuleta hamasa kwenye timu zetu, klabu ya Simba na klabu ya Yanga ambayo inashiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Na tunawapongeza Simba kwa ushindi wao wa away, lakini pia tunawapongeza wachezaji wetu wa Young Africans na timu nzima kwa draw pia ya away ambayo ilikuwa ni, naweza kusema wote tulikuwa tunaelekea kwenye kupata points 3, lakini Mungu ameandika ya kwake makubwa zaidi, yanatuzidi sisi yale binadamu ambayo tulikuwa tunatarajia.
Nichukue fursa hii kuwapongeza wachezaji wetu pia kwa matokeo hayo. Hali haikuwa nzuri sana, hali ya hewa na mazingira ya ugenini, lakini tumeonyesha jinsi gani tuna kikosi imara ambacho kinaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Na kupitia hamasa hii ya Mheshimiwa Rais wetu, nataka nimwahidi ya kwamba siku ya tarehe 8 tutakaporudiana na Real Bamako, the Beast yuko hapa, The Beast yuko hapa.
Njoo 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 kwa mbele kaka. Tafuta hela.
Sisi tutaendelea kupata matokeo, hatutaacha hata shilingi moja ya mama, na namwahidi inshallah siku ya tarehe 8 tutapata nyingi zaidi ya hizi.
Sawa.
20.
Na zaidi ya hapo, niwapongeze pia, kama nilivyosema wachezaji wetu wamepambana. Matokeo hayo sio mazuri kama sisi wote mashabiki tulivyokuwa tunatarajia kupata points 3, lakini ndo matarajio ya Mungu hayo. Mwisho kabisa tumepokea mzigo wa mama kama ulivyosema, mama hana pambamba. Tukiwa Ethiopia tumeanza kupokea simu ya kakaangu Msigwa akiniambia mfika saa ngapi, nikaambiwa mimi hapo nikabidhi ahadi ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa. Tunamhakikishia Mheshimiwa Rais hizi sisi kama viongozi, kama ulivyoweka hamasa kwa ajili ya timu, tunaikabidhi kwa captain hapa hapa, na sisi pia hatuna mbambamba.
Chama
Tunaikabidhi kwa captain. Captain, hii ni amana kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hamasa yenu. Naamini hii ni ndogo, mlifurahia milioni 15 mara ya mwisho, hii ni 5, lakini hebu tarehe 8 twende tukapate nyingi zaidi, mgawane kiasi kikubwa. Karibu sana captain.
Na Captain, kabla hajasema kuna milioni 1 ya Wizara ya Fedha, Mwigulu Nchemba, ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, kuna ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuna Wizara ya Maliasili na Utalii, kuna Wizara ya Michezo, hapana, wizara sio Wizara ya
6.
Ardhi ya Mheshimiwa.
Ardhi, Wizara ya Ardhi, lakini kuna DRFA mwenyekiti aliahidi. Kwa hiyo 11.
11.
Karibu Captain.
Asante. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuweza kufika salama Tanzania, tuweza kupata matokeo ya draw, ndio Mwenyezi Mungu alivyopanga. Sisi kama wachezaji tunamshukuru mama kwa hamasa yake aweza kutupatia kama hii, lakini wachezaji na benchi la ufundi tunaahidi kwa kumpa mama furaha zaidi. Tumepata pointi moja away, si tumehuzunishwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata. Tunakuja tena nyumbani kuweza kumkaribisha mgeni wetu, tunaweza kupata ushindi. Tunamwahidi mama siku yote tutapata ushindi na tutapata hela zaidi ya hizi. Mimi sina kuongea, basi naambia tu mashabiki waje kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 8.
Predator njoo.
Hujapata vizuri nini? Mike hazija.
Ngoja kidogo.
Na mimi pia
Sasa. Nataka milioni 20 tarehe 8. Wewe usiongee vitu. President, kuna picha.
Nampisha tu nani hapa ongee.
Ngoja aongee Mayele kidogo.
Njoo, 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 kuna picha.
Fiston.
tunashukuru sana kwa sababu tumepokea mzigo wa mama na tunasema tutaendelea kupambania timu yetu. Matokeo ya Mali imepita. Hapa tuna mechi tarehe 8 na nadhani tutapambana na tunaita wananchi wajitokee kwa wingi vile walikuwa mechi ya Mazembe, wale wa support timu yao watupush, tuendelee kupata tena hii milioni 5 iko tena nyingi.
Sawa. Wanasema.